Ayuha almuslimuna ibadallah, risala ya mwisho katika jum'a kama vile hii na masjid kama vile hii. Tuelewa saa hii ni kipindi cha maholiday, watoto wengi wanatoka maskuli wanarudi majumbani. Saa hii kutokamana na syllabus ya masomo ya watoto imekuwa ni ngumu sana watoto kupata time ya madrasa kuja kusoma, isipokuwa hizi time za holiday, hivi vipindi vya mapumziko ndio watoto at least wanakuwa na time. Nasaha zangu kwa wazazi, wallahi, ewe mzazi ambaye una watoto wawili watatu, unafanya hirsi ya kuwasomesha katika elimu yao ya sekula, kadhalika tafuta time, watolee mali watoto wako, wapeleke madrasa wakasomeshwe na wao Qur'an, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaka wasomi wa pande zote mbili, asiwe msomi pande moja peke yake akawa hana hofu ya Allah. Msomeshe time yote. Ikifika hii ni time ya holiday, wengine wafanya ndio kipindi cha tour, watakwenda safari pahali fulani, watakwenda picnic pahali fulani, time yote itakwisha. Mastafada alwaladu shay'a, mtoto hajafaidika na lolote. Tumieni time hii ya holiday wazazi, kuwapeleka watoto wenu madrasa, kuwakabidhi walimu wasomeshe Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni miongoni mwa sababu za wao kupata tumiinan fi dunya wal akhirah. Na Qur'an ndio marafiki wazuri mtakaowachagulia watoto wenu. Wa inna kitaba Allahi awthaqu shafi'in wa aghna ana'in wahiban mutafaddila wa khayru jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu alfata yarta'u fi dhulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila faya ayuha alqari bihi mutamassikan mujillan bihi fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal-hula fama balukum bin-najli 'inda jazaihi ulaika hum ahlu Allahi was-safwatu al-mala ulul birri wal-ihsani was-sabri wat-tuqa hulahum biha jaa al-Qur'anu mufassala. Qur'an ndio rafiki mwema ambaye utaketi naye wewe, na ndiyo jalis ambaye kwamba ukiketi naye upati tabu wewe. Yoyote ambaye kwamba rafiki yake atakuwa ni Qur'an hapati tabu. Lakini kadhalika mtu akiingizwa katika kabri yake patakuwa na dhulma, Qur'ani itakuja itamuangazia kile kiza cha kabrini, itakayokuwa taa yako kule ni Qur'an. Wahaythu alfata yarta'u fi dhulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila faya ayuha alqari bihi mutamassikan, ewe ambaye kwamba waisoma Qur'an, ulazimiana na Qur'an, unaitukuza Qur'an, hongera wewe, kwa sababu wazazi wako watavishwa taji siku ya Kiyama. Hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taji wal-hula, wazazi wako watavalishwa wewe taji يوم القيامة. Sasa wewe mzazi ambaye hutaki kumsomesha mtoto wa Qur'an, manake hutapata taji lolote يوم القيامة. Kumbuka kwamba siku ya Kiyama watu watakuwa uratan hufata, watakuwa uchi, hawana nguo. Kupitia Qur'ani ya kijana wako itakuwa ni sababu ya wewe kupata nguo ya Kiyama, kwa sababu huwezi vishwa taji ukiwa uchi. Utavalishwa nguo, utavalishwa Qur'an, utavalishwa taji. Wewe ni mzazi, fama balukum bin najli inda jazaihi. Vipi kuhusiana na huyu mtoto ambaye kwamba atakuwa amesoma Qur'an? Hao ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala special, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, alladhi yaqra'u alquran wa huwa mahirun bih ma'a safarati alkiram albarara, watakuwa na msafara wa malaika wema. Hao ndio watu special wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika wazazi, tumieni hivi vipindi vya likizo kuwapeleka watoto wenu madrasa, wakasomeshe Qur'an, wajifunze Qur'an, waweze kuijua Qur'an, kwa sababu huo ndio mwongozo wao hapa duniani hadi kesho akhira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin.